Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mtoto tumekutana kwa taarifa zote matukio kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada NANDY, vile vile Zuchu. NANDY bana pamoja na Zuchu inaonekana wao ni wasanii ambao hawana beef, sema tu kufanya kazi ndo haijatokea bahati ya NANDY featuring Zuchu au Zuchu featuring NANDY, ila NANDY inaonekana mtu ambaye anafuatilia sana nyimbo za kwake Zuchu na ana enjoy kweli kweli. Kuna video moja hapa ambayo Juma Lokole ameweza kuiposti akimuonyesha mwanadada NANDY akienjoy kweli kweli na akiimba nyimbo ya Hani ya kwake Zuchu, na ndivyo wasanii tunataka iwe hivyo, yani umoja uwepo, mnasapotiana, mnaonyesha kupendana, lakini machuki, mabifu ambao mashabiki huwa wanapandikiza kwa wasanii yanakuwa sio mazuri, kwa sababu wanachotaka wao ni watu waweze kukosana, yani NANDY asipatane na Zuchu, Zuchu asipatane na Yammy, NANDY asipatane na Mawasama. Hicho ni kitu ambacho sio kizuri jamani. Tukiishi kwa upendo, wote ni Watanzania, tusapotiane. Kama ni kufanya kazi, unafanya kazi na mwenzio na maisha yanaenda vizuri kweli kweli. NANDY si mara moja kumuona akionyesha wanaushikaji na mwanadada Zuchu au Zuchu kwenda kucomment kwa NANDY, imekuwa ni mara nyingi sana. Kwa hiyo watu wanaushikaji, licha kuwa mashabiki ndo huwa wataki kuona wasanii wakubwa wakipatana, wanachotaka wao ni kutengeneza chuki kati yao, yani wachukiane, kitu ambacho sio kizuri. Juma Lokole amekuja kuposti video ambayo ikimuonyesha NANDY akipata vibe kweli kweli, ngoma hii ya kwake Zuchu, lakini official naye alikuwa kwa pembeni kama vile alikuwa vile kanuna fulani hivi, sijui alikuwa na matatizo yake na yeye alikuwa na shida zake, hatujui, lakini alionekana kama vile hayuko sawa. Tuangalie kwanza video ambayo Juma Lokole amekuja kuipost kwenye page yake ya Instagram, afu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa.
Na mpenzi wangu Hani, simuoni, namuita Hani African.
Kama tunataka kuangalia, Juma Lokole anasema kwamba mbona sasa naye kama kanuna, ila NANDY ni mzuri bwana, tuache utani. Wasa kama NANDY sio mtu mzuri, yani NANDY ndi lizuri haswa kama lipipi vile. Wasa kwamba the problem between Nai and Zuchu is Diamond Platnumz. Wasema NANDY ndio Diamond jike wa Tanzania. Wasema Nai sura yake haina ushirikiano na nyimbo ya Zuchu, kwani kuna nini? Inaonekana anaumiaga kwelikweli. Nai kinachomuumiza ni Zuchu kuchukua nafasi kwa Diamond. Alikuwa anajua kwamba yeye atamiliki Diamond, atakuwa anazagamiwa na Diamond, lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo, ndio maana anakuwa ana chuki. Wasema Kazuchu nchi hii kameletwa kutetea wanawake wote, tutaimba tu mziki wake. Zuchu ana mpinzani nyie jamani, penda Zuchu wangu mimi. Wasema alafu mambo ya kusifia watu wazuri kisa wameimba nyimbo ya Zuchu ni matumizi mabaya ya wizo. Hiyo ni ngoma haihitaji kujipendekeza, yenyewe tu inaenda bila kelele. Kwanza sasa hivi iko Brazili kwa kina Neymar na Vinicius Junior. Sasa kama wafikiri NANDY ana roho ya Kiswahili kama huyo Zuchu wenu. Zuchu ndo ana roho, hataki kusapoti nyimbo za wasanii wenzake, ana roho ya kwa nini. NANDY ni mzuri kweli, nampenda kweli kweli, na yeye hampendi Zuchu sababu ya Diamond wananuniana kwa sababu Diamond alikuwa anamzagamua Nai, lakini sasa hivi Nai kashaachwa na Zuchu kachukua nafasi yake. Sasa mimi nahisi kwa sababu kamera zote zipo kwa NANDY, najiuliza kwa hiyo hizi kamera mimi hazinioni, sasa ndo maana anajikuta ananuna tu. Wasipoyanywa watayaoga. Zuchu ni namba nyingine, watakubali mwaka huu. Mpinzani wa Zuchu hana dalili ya kuzaliwa, yaani kwa sasa habari ya mjini ni huyu mwanadada Zuchu tu. Naye kanuna maana NANDY anaimba wimbo wa Hani, na wakati Hani ni wimbo wa Zuchu, alafu Zuchu ni mke mwenzie na huyu mwanamke.
Wasema kashindwa Ali ataweza kweli yeye naye maskini wa Mungu. Wasema yani hapo kacheza na kasapoti kwa sababu kuna watu pembeni, lakini anaumia sana kuona Zuchu kampiku sana. Na usiku wa jana Zuchu kadaka tuzo mbili za East Africa Entertainment Award. Huyu naye si anamtaka Diamond, kwa hiyo sasa hivi hapendi nyimbo za Zuchu, ndio maana anaumia. Naye anamwonea wivu Zuchu kwa sababu ya Mondi. Naye litamchoma sana mwaka huu. Wasema naye litamchoma sana, endelea kununa mwaya. Wasema hata acha kununa wakati watu wote wapo wanamshobokea Nandy. Hata mimi ningenuna, yani nina followers milioni millions IG halafu sishobokewi, kwa nini jamani sinune? Kwa mfano Nandy anatafuta pesa, hana huo upuuzi. Kwa akili yako unamfananisha Zuchu na kwa Wasema kwamba kwani Zuchu umemfanyaje huyo Nai hata kuimba kinafiki hawezi. Asema mashallah ni mzuri kweli kweli, tena yuko vizuri. Lazima nune maana Nandy kamzidi hadi dhambi. Nai maskini wa Mungu yupo yupo tu siku hizi. Wasema kwamba na bado atakubali, maisha ndo haya, kamshinda Zuchu kwa kila kitu. Wameshaanza ushambenga. Wasema mpambanisheni Nai pamoja na wasanii wa kina Gigy Money, lakini si hizo level za kina Nandy pamoja na Zuchu. Hawa ni levels zingine, mtasubiri sana. Wasa kwamba ni mzuri haswa Nandy, ni karembo kwelikweli. Na wewe ni mrembo, my mom. Usimsikilize mtu, you are so pretty girl, a period. Waseme wasiseme, ila wewe ni mzuri sana. Wasa sasa wewe hata mwanamke akiwa mzuri kwako haina kwako ana shida, wewe ni nyuki wa mashineni Juma Lokole, hauna madhara yoyote. Wasikwamba Nai ni hela tu, dada ana sura nzito huyu. Wasikwamba kasikia wimbo wa mke mwenzie kaumia. Huyu naye anazunguka kumbi mbalimbali kukaa jukwaa kuu, lakini wapi hapati madanga wenye pesa. Wasema naye atulize ushuzi wake, anaumia nini sasa? Kwa mfano Nandy ni mzuri sana, kashindwa Fantana, ataweza naye kweli? Zuchu ni Mzanzibari, amejipanga kwelikweli kumchukua Diamond na hakuna mwanamke yeyote ambaye anaweza kumchukua. Juma unataka kuchonganisha michepuko wawili wa bosi wako eh? Ila Juma wewe ni mnafiki jamani, kisa amecheza hani ndio umejileta kuongea hizo kauli. Sasa atampendaje mke mwenzake? Si ndio ulikuwa unataka tuseme hivyo? Wewe Juma ni mnafiki kweli kweli. Wewe ndio unajua leo kwa sababu sio mwanaume, ila wanaume wanajua kitambo tu kuwa Nandy ni mzuri kuliko maelezo. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, wewe comment hapo chini panel, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa na kupata zote sisi tukutana nazo kila wakati kwa baadaye endapo Mola akijalia. Naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Usisahau like na comments ili kuendelea kuenjoy na update zetu ambazo tunahakikisha kila siku unazipata wewe mwanafamilia wa 2GETHER Online. See you once see me kwa taarifa nyingi zaidi. Tukutane baadaye kwa taarifa endapo Jah akibless tena.